Barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umeturn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na habari zetu kutoka hapa Talent Online TV. Lakini nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, itakusaidia kupata taarifa zetu moja kwa moja. Instagram kule unaweza ukatufollow kule kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Basi kama ilivyokuwa ada au kawaida, kukusogezea mkusanyiko wa habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi ni wasaa mwingine tena, nipende tu kukuomba niazime macho na masikio kwa takribani dakika chache hizi, nikufahamishe kile ambacho tunacho kupitia meza madawati letu la michezo la Talent Sport. Na tukiwa pale Jangwani, tunaambiwa uongozi wa klabu ya Yanga waamua kushtaki kule TFF. Kushtaki nini kuhusiana na Bernardo Morrison? Hebu tuiangalie habari hii ndani zaidi. Anasema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam umepeleka rasmi malalamiko shirikisho la soka nchini TFF dhidi ya klabu ya Simba ya Dar es Salaam, pia ikidai ina mshawishi winga wake Bernardo Morrison amwitie BM3 kujiunga na klabu hiyo kinyume cha sheria, na ikitaka haki itendeke na hatua stahiki ziwekwe, lakini pia ziweze kuchukuliwa namna hiyo. Kaimu katibu mkuu wa Dar es Salaam Young Africans wakili Simon Patrick amesema klabu haiwezi kumfumbia macho maelezo yaliyotolewa na winga huyo ambaye ameweka wazi kila kilichoweza kutokea. Nukuu, anasema mchezaji wetu ameeleza kila kitu, hivyo tumepeleka malalamiko yetu TFF na chombo husika kitayasikiliza kutokana na ushahidi tuliowasilisha na kutolea maamuzi, alisema Patrick. Lakini pia ameongezea kwamba tayari ushahidi umekusanywa kwa ajili ya suala hilo, ikiwa ni pamoja na kumhoji mchezaji na vielelezo vingine vinavyohusiana na suala hilo. Moja kati ya issue ambayo ina trend sasa hivi kupitia kwenye vichwa vya magazeti mbalimbali kuhusiana na Bernardo Morrison ambaye ni moja kati ya viungo ambao wamekuja kuteka hisia za mashabiki wa soka Tanzania, hususan pale Jangwani, nikimaanisha Dar es Salaam Young Africans kwa staili yake ya uchezaji, lakini pia kubadilisha na mfumo mzima wa pale kwenye kikosi ambacho kinaongozwa na Mbelgiji Luc Eymael ambaye sasa ndiye kocha mkuu. Wanakuambia Simba kwa nini wanamshawishi Bernardo Morrison kutaka kujiunga na kule, kila kitu kinajulikana bwana. Hivyo hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja masaa 24. Kumbuka ni siku 7 za wiki. Instagram kule unaweza ukatufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Hakikisha unatufollow na like pia comment, share ili tuweze kupata mchango wako. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Nikutakie pia siku njema. Kwa heri.